Je, umewahi kusikia juu ya binadamu mwenye sura mbili duniani? Mtazamaji, hebu jitazame ulivyo, kisha fikiri pale ambapo ungekuwa na sura nyingine kisogoni ikiangalia upande wa pili, ingekuwa na muonekano gani? Hakika hili ni jambo la kushangaza na kustajabisha sana, lakini imewahi kutokea na kwa mara ya kwanza kabisa binadamu mwenye sura mbili duniani. Huyo anafahamika kama Edward Mordrake kutoka nchini Uingereza, na inaelezwa kuwa alizaliwa mwaka 1887 akiwa na sura mbili, moja ya kawaida na nyingine ilikuwa kisogoni mwake. Taarifa zinasema kuwa sura hiyo ya pili ilikuwa haiwezi kuona, kula wala kuongea kwa sauti, isipokuwa ilikuwa ikitabasamu pale tu alipokuwa na furaha na kulia pale alipokuwa na huzuni. Inaelezwa kuwa madaktari walishindwa kugundua ni kitu gani cha kufanya, lakini mwenyewe alitaka afanyiwe upasuaji wa kumuondoa sura ile, kitendo ambacho kilikuwa kigumu kwa madaktari hao. Kwa mujibu wa Mordrake ni kuwa nyakati za usiku sura hiyo iliyokuwa kisogoni ilikuwa ikimnong'oneza maneno ya ajabu ambayo anasema kuwa mtu anaweza kuyaongea akiwa kuzimu pekee. Kutokana na kuendelea kwa hali ile bila ya kupata matibabu ya kufanyiwa upasuaji wa kuondolewa sura ile, inaelezwa kuwa Mordrake aliamua kujiua akiwa na umri wa miaka 23 mnamo mwaka 1910. Hakika haya ni maajabu. Pengine angekuwepo hadi sasa, wengi wangekutana naye, nadhani wangetimua mbio. Ili kuwa karibu na channel hii kuweza kupata habari na matukio mbalimbali ya kipekee, tafadhali usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika video hii.